Okay, so tunaendelea kusonga mbele. Leo tutajifunza worship. Tutajifunza hii melody ya worship. Nyimbo inaimba uweponi mwako Bwana kuna raha. So ukitaka kufanya leading worship vizuri, ni muhimu sana kuimba zile noti za mwimbaji anavyoimba. Mfano, so ni muhimu sana ukizielewa kuziimba hivi ni vizuri, yani ni nzuri, zitakupa opportunity kubwa sana, na utakaporudi sasa kuchanganya na scale zingine utafanya kitu ambacho ni kizuri sana. So tutaenda kukielewa hicho. Mshiko wetu hapa ni C shape. C shape, mara nyingi C shape inaambatana na E shape kukamilisha mizunguko yake. E shape ya kwanza na E shape ya pili mpaka kufikia hapa kwenye A shape. Kwa hiyo C shape, E shape ya kwanza unaweza ukamalizia pia na A shape ambaye ni 1. Uweponi mwako kuna la la, kwa ni 1 4 1 5. Uweponi mwako la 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 la. Kwa hiyo mizunguko yetu inaenda 1 4 1 5 1 4 1 5. C shape, E shape na A shape, au unaweza ukaja hapa pia nao ni 5. E na E yote ni 5. Kwa hiyo unaweza kufanya C shape, E shape ya kwanza, C shape namalizia E shape ya pili, 5. Sawa. So